Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri tatu za Yesu Kristo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Tutaanza na siri ya kwanza. Yakobo auawa na Petro kufungwa. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nini cha kujifunza hapa katika siri ya kwanza hii ya Yakobo kuuawa na Petro kukamatwa? Jambo la kwanza, neno la Yesu likitamka lazima litimie. Maana yake ni nini? Yesu alinena mapema sana katika injili zake kwamba itafikia watawakamata na kuwaua kwa ajili ya jina langu. Hapa tunapoona Yakobo ameuawa na kukamatwa Petro, hilo ni neno la Yesu Kristo, kuthibitisha neno la Yesu Kristo likitamka lazima litimie. Lakini kitu kingine tunafundishwa tuombe, tuombeane pale tunapoona mwenzetu ameingia katika mateso, ameingia katika vifungo, tumwombee, tupige dua, tumwombee ili kumrejesha kwa Bwana, ili apate kukaa na kustarehe. Sasa sisi tunashauriwa katika ulimwengu huu tuwe na moyo huu kama tunavyoona mitume wengine wale wanafunzi wamefunga maombi kumwombea Petro waliposikia amekamatwa kwa sababu ya kushuhudia matendo makuu ya Yesu Kristo, mtawala wa mbingu na dunia. Siri ya pili, Petro akombolewa na malaika na kifungo cha gereza. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 19. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Malaika huyo anaongea na Petro. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma, wakaungilia mjini, ukafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapata katika njia moja. Mara malaika akamwacha.
Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro amesimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, ni malaika wake. Petro akafuriza kugonga hata walipokwisha kumfungulia, wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Hata kulipopambazuka, askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipotafuta asimwone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe wale walinzi. Kisha akatelemkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Nini cha kujifunza hapa? Malaika wapo duniani hata leo, wanalinda wateule wake wa Mungu wanaotumika kujenga ufalme wake, kama mimi huyu. Malaika ni wafanyakazi wa Mungu kwa uaminifu sana. Ndicho tunachokiona walichokifanya kwa Petro. Wamemhudumia katika ulimwengu wa roho. Hawana amri juu ya kitu chochote. Malaika yuko pamoja na Mungu. Hata chuma kinafunguka pasipo ufunguo. Alitoka kwa matendo makuu ya Mungu kudhihirisha kwamba Mungu akiamua jambo lazima litimie. Lakini kitu kingine cha kujifunza, Petro alipewa mamlaka na Yesu Kristo aimarishe kanisa. Huu muda haukuwa wakati wa kuuawa wala kuteswa. Ndiyo maana unaona mbingu imetuma mtu, imetuma walinzi kuja kumwokoa Petro, na tunashuhudia. Wewe kilichobaki, mwamini Yesu Kristo. Petro alimwamini Yesu Kristo, akamlinda mpaka akamaliza mission, na sasa Petro anatawala na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Siri ya tatu, kifo cha Herode aliyemuua Yakobo. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 20 hadi wa 25. Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, na wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi na kuenea. Na Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja nao Yohana aitwaye Marko. Nini fundisho hapa? Tunafundishwa kwamba Ukiua kwa upanga, utauliwa kwa upanga, hata kama ni kwa ulimwengu wa roho. Tunaweza tukarejea kwa Herode yule wa kwanza, yule aliyewaua watoto wote kipindi Yesu Kristo anazaliwa, akaenda Misri. Nitakusomea kitabu ili ujue Herode aliyekuja pia aliendeleza kisasi. Roho ya Herode aliyekuwa wa kwanza kuwaua watoto wengi, akawaua wengi sana, lakini akuchukua muda na yeye akafa katika ulimwengu wa roho, maana aliua kwa upanga. Mathayo 2 mstari wa 16 na wa 19 hadi wa 20. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amezihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mwote tangu wenye miaka 2 na waliopungua kwa muda ule uliohakikishwa kwa wale mamajusi. Hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, amekufa, amekufa. Unaona? Akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Umeona, upanga urudishe gharani mwake. Ni maneno ya Yesu alimwambia Petro. Kwa hiyo ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Hivyo hata huyu Herode aliyemuua Yakobo, mtumishi wa Mungu, aliyekuwa anashuhudia matendo makuu ya Mungu pamoja nasi Yesu Kristo, hakumaliza muda, anakufa kwa chango, kizembe tu, kizembe tu, kwa sababu ya ule upanga aliyomchinja. Leo tunashauriwa, wewe mtu wa Mungu, wewe mtu wa Mungu, Yesu anatawala ulimwengu mpaka sasa, anatawala ulimwengu. Ulimwengu wake ni wa amani, ni wa haki, anatawala. Na alinena Yesu Kristo, usije ukanyoshea mtu kidole, usije ukanyonga roho ya mtu kwa kidole, kwa upanga utakufa na wewe katika upanga ule ule. Na neno la Mungu liko wazi, watu wote wauao kwa upanga hawana fungu wala hawana sehemu ya kuishi katika ulimwengu wa roho, katika dunia mpya ya Yesu Kristo hii tunayoishi, ambayo anatawala roho zetu miaka 1000. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.